Assalamu alaikum. Leo tuna mapishi ya skonzi ya nyama na chizi. Nimetumia maziwa nusu kikombe, hamira kijiko kimoja, chumvi kijiko kimoja kidogo, yai moja, maziwa ya Nido vijiko viwili vidogo, mafuta ya olive vijiko viwili vidogo, siagi kijiko kimoja kidogo, baking powder nusu kijiko na sukari kijiko kidogo kimoja. Nachanganyisha hamira yangu ichanganyike vizuri. Natumia unga wa ngano gramu 500. Naendelea kuponda unga wangu vizuri. Na hapa naendelea kuchanganyisha unga wangu kuuponda vizuri zaidi. Na hapa nitautia kwenye bakuli niwache kwa dakika 20. Na hapa nimetumia mafuta ya olive vijiko vitatu, kitunguu kimoja, na nitakikaanga kitunguu changu, sitaki kiwe chekundu, kiasi tu. Na nitatia kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja, na nitatia nyama yangu ya kusaga. Na nitaendelea kuchanganya mchanganyiko wangu nyama yangu ive vizuri. Na hapo nitatia pilipili manga kijiko moja na binzari nusu kijiko. Nitatia organic kiasi. Na hapo nimetumia red pepper nusu milk na nyanya moja. Naendelea kuchanganya nihakikishe nyanya ive vizuri. Na hapo nyama yangu natia chumvi kijiko kimoja cha chumvi. Hapo nyama yangu ishaiva vizuri. Na unga wangu dakika 20 ndio hivyo, haujaumuka sana. Usiwache ukaumuka sana, kidogo tu. Na hapo naanza kukata madonge yangu. Na hapo nitaanza kuweka cheese hapo, na hiyo nyama yangu ndio ile niliyofanya ya kusaga nilopika. Na nitaanza kusukuma donge langu moja. Mimi napenda kufanya sisukumi sana. Nitatia nyama yangu ya kusaga kidogo, nitachukua na cheese nitie, nitasokota kama scones. Shape yake kama hivyo. Na hapo nitapakaza yai moja nimelikoroga, nitapakaza juu yai.
Na hapo juu nitatia ufuta kidogo, alafu nitaitia kwenye oven kwa dakika 20 mpaka 25. Haya maandazi yetu tayari, skonzi zetu za nyama tayari zishaiva, na nitaonyesheni hapo juu natia siagi. Haya maandazi yetu ndio haya hapo tayari, skonzi zetu za nyama, na nitaonyesheni ndani yalivyokuwa. Ni mazuri sana na ni matamu sana. Asanteni sana.